Mwigizaji wa filamu nchini Tanzania Elizabeth Michael Lulu Mama Gigi, yeye ameamua kuvunja ukimya bana, maana tangu amepitia yale aliyoyapitia visanga, kufungwa jela miaka 2, basi jamii ilikuwa na maneno tofauti tofauti kwamba Lulu aliachiwa huru, Lulu hivi. Sasa yeye ameamua avunje ukimya, amjibu mtu ambaye alimpa ushauri kwamba wewe uliachiwa ukawa huru, lakini kuna wenzio wana kesi kama yako mpaka leo wako kule na inabidi uwatetee, paza sauti kwa ajili yao. Kwanza ameclear kwamba hakutoka tu kiolela olela, alitumikia kifungo chake kisheria kabisa. So hilo aliamua amweke wazi huyo shabiki ambaye alicomment kupitia ukurasa wake wa Instagram. Karibu sana, hii ni ETrending ya Rick Media. Your girl Sarafina Jerry, niko hapa behind the camera, I got my boy Dravage, lakini pia tuko na Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa kompyuta pamoja na laptops original kabisa. Wacheck sasa hivi kupitia namba 0656 10 10 06 na 0754 20 50 20. Yes, tuko nao hapa na ndo wanafanya sisi tunakupa hii story ya Lulu Elizabeth Michael. Sasa kama nilivyokuambia, kuna shabiki mmoja alicomment kupitia ukurasa wa Lulu wa Instagram ambao anatumia kama Elizabeth Michael Official. Sasa hii ni post ambayo amepost kwanza picha zake, alafu huko mbele ukiendelea kuslide ndo unaona hii comment ya huyu mtu na yeye alivyomjibu. Sasa huyu mtu amezuia jina lake, alijaonekana jina lake, ila alichokiandika kinasomeka hivi: umetoka wewe, basi tetea na wenzako waliopatwa na mtihani kama wako, na wao wasamehewe na waachiwe kama wewe ulivyo huru. Toa sauti kwa ajili yao pia. Unadhani waliofanya kitendo kama chako kipindi kile wametoka kama wewe? Nahisi Mbugu katumia kauli kali kusema kuua, but anasema aliaashiria na wao ambao mpaka leo wako gerezani wapate msamaha au waongezewe adhabu na wao waje wapate maisha kama yako, wapunguziwe. Nafikiri alitaka kusema hivyo. Anasema anahisi kuwa star kumefanya wengine wakuone kama ulipata nafasi ya kipekee, ushakuwa na familia ndio na watoto, na wengine wanaimani wangepata fursa hiyo. Anasema usihuzunike sana, ni doa tayari, si rahisi kufutika. Alafu Lulu akaja kumjibu huyu shabiki hapa chini. Anasema mimi sikuachiwa huru, nilifungwa miaka 2. Okay, huyu anaitwa @Carl5. Anasema mimi sikuachiwa huru, nilifungwa miaka 2 na kisheria kosa la mauaji uamuzi wake unaanziaga kwenye kuwa, okay, anasema unaanziaga kwenye kuachiwa huru, kufungwa miaka mpaka kufungwa maisha. Hii inategemeana na aina ya tukio, ushahidi, ripoti ya uchunguzi wa kifo, anasema postmortem report na mengineyo. Hapo nimeongea kama mwanasheria fulani. Akacheka. Afa anasema mwe mnatafuta elimu kwanza kabla ya kuraise hoja au kutoa maoni. Nilitumikia kifungo changu kwa sheria na katiba. Sheria ndo muamuzi wa yote. Kesi zinatofautiana, matukio yanatofautiana na adhabu pia zinatofautiana. Baada ya kunililia mimi wakalilie na, anasema wakalie na sheria. Jamani mimi chochote conclusion. Anasema jamani mimi sina uwezo wa kubadili chochote. Akaandika kwa herufi kubwa conclusion. Sihuzuniki jamani, kwanza nimependa kujadiliwa bungeni, sio jambo dogo. Mi binafsi nimependa kwa kweli. Siku moja, anasema siku moja moja kama hivyo najadiliwa na waheshimiwa, sio kila siku peji za udaku jamani. So yeah, Lulu baada ya kujadiliwa bungeni na nini na huyu kuja kutoa hoja yake hapa, ameamua mjibu kusema kwamba yeye hauzuniki kujadiliwa, anaona mara moja moja si mbaya kujadiliwa bungeni, lakini pia anaweka wazi kwamba hakuachiwa huru tu kizembe, bali sheria ilifanyika pale na alifungwa kwa mujibu wa sheria na katiba. So na wewe kama ulikuwa una swali kama au ushauri kama wa huyu ndugu yako hapa, basi jibu lako utakuwa umepata kutoka kwa Lulu. Mimi naitwa Sarafina Jerry, hii ni ETrending ya Rick Media. Nilikuwa na Dravage the Ghost pamoja na Webline Computers, and just like that we are done. Bye.